Colonel Aaron Nyamushengwa atakuwa affecté musiku zenye ziko usoni comme commandant opération mu ville wala cité ya Uvira. Jambo jambo sana wandugu, na wasalimu nyote kwenye mko natufata hapa ni AK Swahili. Na waomba kama ndio mara yenu ya kwanza kutufata, mujiabonner, mubakie connecté na sie. Tutazungumza kwa machache, lakini tutazungumza kidogo. Leo ni tarehe 29 mwezi wa 4 mwaka 2026. Nisikia watu wananifanya maremarque, wanasema meno hii chaîne ni ya Kiswahili, mbona uko nasema Kifaransa? Bandugu Baswahili, kama tunafanya maémission mu Kiswahili hamuifate, ndio maana mnatukusudia kuifanya mu Kifaransa. Na kwa mfano tutaangalia mie na nye tufanye évaluation mu 3 jours, uangalie hii émission itakuwa suivi namna gani, mutafinir kutupatia raison kama mkifaransa ndio mnafuata sana pale ya mkiswahili, na japo Waswahili ni wengi sana sana. Okay, basi tuévalue pamoja, kisha tutajua. Unajua hii chaîne tunazungumzia pia mambo yenye ya international na national. Okay. Najua kama tokea shida ilipitikana la fois passée Uvira, niko na wazia pengine binataka rudilia kulingana na habari tulizopata. État major général ya Kinshasa inajidécider kama musiku zenye ziko mbele batatuma commandant iko colonel anaitwa Aaron. Mais colonel Aaron Nyamushengwa, kama na prononcer jina yake mzuri, ni Mnyamulenge. Na mnakumbuka kama année passée, mwaka jana, Uvira kuliweza kuwa shida juu baliweza kutuma tena commandant wa Munyamulenge ambaye alikuwa anaitwa Gasita. Bakamkatala, bakasema kama Gasita ni mtu mwenye yenjo aliingizaka M23 Goma, yenjo aliingizaka M23 Bukavu, na japo haikukuwa ile, ilikuwa tu juu ya chuki. Hakuna mtu mwaliweza kuprouver kama Gasita kweli aliweza kutumika na M23 wala namna gani, juu Gasita alikuwa ng'ambo ingine, na tusababu kama sie wote Gasita ana banajiretrouver biko sawa ba benye banaoa mufamille ya Felix. Gasita iko proche na Gisaro na Masunzu. Sasa kwa leo tunasikia kama colonel mwenye atakuya, habari tulizopewa kulingana na uchunguzi fulani, anasema ule colonel atakuwa basé Uvira, mais anakuya na objectif ya kufanya maopération mu haut plateau juu ya kugombanisha ba MDP, ba Twirwaneho. Déjà colonel mwenye Aaron ni Munyamulenge. Kama année passée balikatalaka kukuwa Munyamulenge Uvira, balikuwa na mchongea juu ya balikuwa na danganya ki alikuwa anapigania, alikuwa mtu wa M23, mais wanasema ni Munyamulenge. Sasa cette fois-ci ilifanyaka fuyo, ba Mai Mai, bazalendo bote wakashimama, oh, una Uvira, Uvira, ikafanya panique mpaka gouvernement ikarécupérer Gasita, ikampatia mafonction ingine, alors que Gasita alikuwa anatumikia serikali gizi anapashwa. Sasa leo banatafuta tena kuleta Munyamulenge mwingine, na ule Munyamulenge banasema ule Munyamulenge iko lié na Masunzu, ni kusema Masunzu iko na patano naye mzuri. Kwa ile yote tunaweza sema kama, unajua kama Masunzu anafungwa na d'une manière ou d'une autre, depuis Masunzu iko mprison, depuis anamfunga, anaweza tafuta gisi ya kujipendekeza, ama banaweza mwelezea atafute solution. Ndio anapropose ule mtu mwenye batume juu akiapiganishe Twirwaneho, juu anasema yeye ni Munyamulenge, manake atayua gisi nguvu za Banyamulenge bandugu yake iko juu objectif il faut bakamate Minembwe, il faut batoshe batu yote kule Minembwe, ikuwe FARDC ndio inakamata Minembwe juu Twirwaneho isha ituma banashindwa, mais banasema sema il faut balete Munyamulenge. Sasa swali yangu, huyu Munyamulenge atakuwa anapishana nini na Gasita? Jambo la pili, kama Munyamulenge njo il faut akuye juu atoshe Munyamulenge mwingine, so unaona njo ile vitu nibelezeaka kama Felix juu ya kugomba anakamataka ndugu anamchonganisha na ndugu yake mwingine. Mais kuko kitu tunapaswa elewa hapa, kama leo Banyamulenge biko divisé mu groupe mbili, Kuko ile bale banaitwa bale batu ya kama Akagara, kama mimi na prononcer jina mzuri, na kuko ile Mahoro Peace Association. Mahoro Peace Association njo bale benye balifanya manifestation récemment, balifanya États-Unis, bale baliorganiser les manifestations na batu mingi bakakuwa kwayo. Le Banyamulenge walikuwa nasema droit zabo gisi biko na baua kule, bana baima mai, banaima chakula na binani na vingine. Mais ile Akagara njo bale benye muliona balikuwa la fois passée kuona président wa Burundi na bakazungumza na président wa Burundi na bakabatuma Uvira kutafuta kisi ya kuya kusumulia. Sasa ile groupe enye iko minoritaire, enye iko divisé, iko une partie ya Banyamulenge, njo inaonekana que njo kwenye Masunzu iko ndio kwa uko Levier Enoch, banatuma sasa huyu mtu comme ile partie juu akuya convaincre bandugu yake Banyamulenge baone kama banaweza pana accès. Cela sous-entend que banaendelea, le gouvernement anaendelea olia kutafuta amani ma communauté zenye ziko zinavurugana eke ni maproblème zenye ziko kubase, banakamata mkubwa banamchonganisha na mloko, banakamata binamu banamchonganisha na binamu yake mwingine. Sasa ni kusema manake Banyamulenge watakamata bunduki contre Banyamulenge bauane bo kubo. Unaelewa nini biko? C'est pour dire que conflit iko seisha, conflit itaendelea na komala. Par ailleurs, ule mwenye anakuya hakuna njia ingine atapitia, anapasha pitia Bujumbura, atafanya briefing, atazungumza na watu yuko Bujumbura. Eske mnavisikia kama inaeleweka que mtu apitie Bujumbura azungumze na watu biko Bujumbura na kuko ba FDLR na kuko bengine, kisha kuye mu opération? C'est-à-dire ule Munyamulenge sasa atakuwa nenda mu opération na ba FARDC, atakuwa naenda pia na ba FDLR. Or ba FDLR biko kwanza adui ya kwanza ya Watusi. Est-ce que mnaelewa hivi vitu gisi biko? C'est-à-dire huyu commandant wa Mutusi atenda mu opération na Munyamulenge, na ye commandant wa Munyamulenge wa Mutusi atenda mu opération na FARDC, kuko bazalendo, kuko ba FARDC na kuko ba FDLR na kuko ba Burundi na kuko ba mercenaires banaenda kuattaquer, mais sasa yeye ndio atabaongoza kwenda kuattaquer kwabo. Donc banakamata Banyamulenge baende bo peke bajibomole kwabo. Mko naelewa akili za mtu anakuwa nazo? Sasa niko nabaelezea mwe benye mpendi kusikia jua kuna na appuyer vitu vya Felix iko nafanya, hamko navielewa. Donc anakosa kabila ingine yenye anaweza tuma mu opération. Déjà najua kama Uvira batu biko sceptique kwaye. Batu biko nafatana bakingala fatana na Purusi gisi atatoka. Kisha anatuma Munyamulenge na najua kama présence ya ule Munyamulenge tena taleta batu wa ju basemesema. Mais haitoshe tena anamkamata na mtuma uende kwa bandugu yako, wewe peke ndo pigana na bandugu yako. Sijue mko naelewa kama mtu mwenye mko naye affaire. Alitoka baonesha kia mtema kuni hapa. Banazika Général Sikatende sawa sawa mtu mwenye kuwahi kutumikia nchi hata siku moja bila tenue, bila yoyote. Mais moya mko nasikia. Est-ce que amuone kama nomination ya u colonel mu ville ya Uvira tena italeta problème sawa ile ile ya Gasita? Selon wewe, unawaza que ni calcul ya kupermettre que vita iishe wala ni calcul ya kucréer ma tension? Est-ce que cette fois-ci bazalendo batakuwa tena na haki ya kusema ule naye Munyamulenge hatumutaki? Finalement bazalendo bataanza bauliza mnapenda nani njo akwe kwenu na nani njo asikwe kwenu? Na est-ce que Sud Kivu ni ya Banyindu tu, Bafulero, Bavira, Bashi, Barega, Babembe, Banyamulenge abapasha ishi kwayo? Tunaona kama hii tour ba wazalendo mukishimama bataita sasa seme muko batu babaya, mwamupendi kabila zingine. Na kama munamuitika munamuacha, maana yake ndio kusema naye atenda gomana na bandugu yake juu bachonganishane bandugu kwa bandugu. Mwenye anabachonganisha anaikala yake mu fauteuil Kinshasa, iko na baangalia tu na bakamata saa mitendo hivi. Kwabo kuko njala, Kasai kuko njala yenye haina jina. Maisha shindwa kutafuta jibu ya Kasai, iko tunapata jibu ya kuusha watu wenye biko Nord Kivu na Sud Kivu. Mwe Banyamulenge, saba mutenda uwa bandugu yenu, mutabiona aye? Mimi nabauliza, sasa mutapanda ku front na aro munenda uwa bandugu yenu, mutabikamata aye? Bienye mko nasema munapigania, ndio mko naenda contredire. Sasa batabauliza kesho, aye mwe Banyamulenge mulisema sema biko na bapiga, kisha tena mwe Banyamulenge njo munakia uwa bandugu yenu na mulisema sasa biko na bapiganisha. Hamuoni kama quelque part vitu yenye mtakuwa mnafanya inakuwa sawa bila akili? Sijue mwe mnavikamata aye. Mie swali yangu ninauliza, mnaona hivi vitu aye?
Est-ce que iko réfléchi ou pas? Clavier ni yako. Jambo jambo sana.